Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anasongwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kukutana mara nyingine katika kipindi chetu, rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo inatoa mafunzo kuambia wakina baba au wakina mama au wazazi kwa ujumla kuwafundisha watoto zao swala au kuamrisha waswali pale wanapokuwa ni wadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema Waswahili, samaki mkunje angaliki mbichi. Ni kwamba akishakauka ukitaka kumkunja basi itabidi umvunje vunje, na ukishamvunja vunja anakuwa tena hakunjiki. Lakini pale ni mbichi, ukimkunja inakuwa ni rahisi. Vile vile mtoto, ndugu zangu katika imani, anapokuwa ni mdogo, anapopewa malezi ya Kiislamu, akafundishwa namna ya kutawadha, akafundishwa namna ya kula, akafundishwa adabu za kula na mkono wa kulia, kunywa na mkono wa kulia, akitaka kumpa mtu kitu anampa na mkono wa kulia, akitaka kupokea anapokea na mkono wa kulia, akitaka kuvaa viatu au nguo anavaa na mguu wa kulia, akitaka kuvua anavua na mguu wa kushoto. Haya yanamjalia mtoto pale anapoenda anakuwa, haya mambo yanaenda yanakaa ndani ya nafsi, anaendelea na hiyo hali mpaka anapokuwa mkubwa ameshazoea. Lakini angalia, baadhi yetu tunaghafilika wakati wa kula, tunakula na mkono wa kulia alafu tunakunywa na mkono wa kushoto. Mtu akikumbushwa, nimeshazoea bana, unajua ya mambo. Kwa hiyo hali inaenda hivyo hivyo. Nini? Mazoea. Lakini kama mtu bado mdogo anaambia kwamba kunywa na mkono wa kushoto ni makosa, inatakiwa ule na mkono wa kulia, ukinywa na mkono wa kushoto unajifananisha na shaitani. Mtu anakuwa katika hii hali, anakuwa katika malezi mazuri. Hasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnad wake, na vile vile Imamu Abu Daudi na Imamu Al-Hakim na Imamu Tirmidhi, katika hadithi ya Arabi ibn Sabra an abihi, na hii ambayo kaipokea Imamu Ahmad ni hadithi ya Amru ibn Shuaib an abihi an jaddi, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi. Anasema ya kwamba muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinina, waamrisheni, wafundisheni, waelekezeni watoto zenu mambo ya sala wanapokuwa na umri wa miaka 7. Wanapokuwa na umri wa miaka 7, wanapokuwa ni wadogo, anzeni kuwapa mafunzo ya swala, anzeni kuwafundisha mambo ya Kiislamu. Mtoto anakuwa katika hii hali.
Miaka 7 muanze kuwafundisha mambo ya swala. Wadhribuhum alaiha biashri. Ikuwa miaka 8 amefika, miaka 9, miaka 10, mtoto haswali, hapo baba unaanza kumwadhibu, unaanza kumchapa ili afahamu ya kwamba jambo la kuacha sala ni jambo zito, jambo ambalo inafaa mtu apigwe. Lakini imefikia wallahi baadhi ya nyumba za Kiislamu zinasikitisha. Unaambiwa baba anaswali lakini mke haswali. Mume akiambiwa mbona mke wako haswali, nilishamwambia nikachoka, ameshanishinda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wako akushinde, umemuoa kwa mali zako, wewe ndio unamlisha, unamvisha, analala kwako, akiumwa unamtibisha, nguo unamnunulia, halafu umemwambia asali hataki, eti amekushinda. Mtoto wako haswali, binti yako haswali, unauliza mbona binti yako haswali? Eti ameshanishinda bwana, nimesema mpaka nikachoka, nikamwacha hivyo hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Binti yako umemzaa mwenyewe, unamlisha, unamvisha, akiumwa mambo matibabu kwako, alafu unasema, unawambia, auoni aibu kuambia watu eti binti yako amekushinda kusali? Ukimwambia haswali hataki, hakuelewi. La haula wala quwwata illa billah. Ulikuwa una malezi gani mzazi ndani ya nyumba yako mpaka inafikia binti yako hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Binti yako amezama katika mambo ya kidunia, anasa za dunia anafanya usiku na mchana, lakini haujasema kama katika anasa amekushinda, lakini mambo ya dini ndio unasema amekushinda. Kweli haya majibu utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu, binti yangu amenishinda kusali. Ulikuwa huoni binti yako anatoka nyumbani kwako nywele wazi, anaunguza nywele, anavaa suruali, anavaa nguo za kubana, anavaa nguo ambazo matiti yanaonekana. Unamuona anatoka, unamuacha, anarudi saa 6 usiku, anagonga, unaenda kumfungulia. Hapo hakukushinda. Wewe mzazi, muokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muokope Allah tabaraka wa Taala. Allah ni mkali wa kuadhibu, jalla jalalu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadribuhum alaiha bi'ashri. Ikiwa mtoto amefikia miaka 10, mwaka wa 7 unamwamrisha kusali, anasuasua, mara anasali anaacha. Mwaka wa 8, mwaka wa 9, mwaka wa 10 anaendelea na hiyo hali, anasali siku anataka, siku nyingine hataki, bakora. Unamchapa, unamkasirikia mpaka mtoto aone kwamba wewe mzazi umechukia kwa kitendo ambacho anakifanya. Lakini wapo wapi wazazi ambao wanachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani mzazi hasikitiki mtoto wake anapoacha kusali, lakini mzazi anasikitika mtoto wake amefeli kwenye shule za kizungu. Lakini kama mtoto wake hakwenda madrasa kujifundisha dini, mzazi hana habari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni maafa ndugu zangu katika imani. Akaendelea anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ya kwamba wafarriqu bainahum fil madaji'i, na watoto wanapokuwa wamefikia miaka 7 mpaka miaka 10, watengeni, muwatenge, watenganisheni, wasi wanalala sehemu moja. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanalala kitanda kimoja, wameshafikia miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10. Hapana. Angalia tarbiyatu islamia. Haya ndiyo malezi ya Kiislamu ndugu zangu katika imani. Hawa wameshakuwa Na angalia shule, ndugu zangu katika imani, shule za kizungu, angalia makafiri namna wanavyofanya katika kubomoa maadili ya watu. Watoto bado wadogo, wapo darasa la 7, wapo darasa la 4, wapo darasa la 3, wapo darasa la 2. Watoto wadogo wanaanza kufundishwa mambo ya ngono, wanafundishwa mambo ya mapenzi, wanaonyeshwa namna gani wanamume na wanawake wanavyofanya mapenzi, wanaleta kondomu mpaka darasani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni maafa ndugu zangu katika imani. Inafikia mtoto anatoka shuleni, mtoto mdogo yupo darasa la 2, anapewa zawadi ya kondomu na mwalimu wake. Anasema unaona haka, mtu akikwambia mfanye mapenzi unakavua alafu unakavaa. La haula wala quwwata illa billah. Nyinyi walimu, nyinyi mwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acheni kuharibu maadili ya watoto. Huyu mtoto bado mdogo, mtoto ana miaka 7, yupo darasa la kwanza, miaka 8 darasa la pili, miaka 9 darasa la 3, anafundishwa mambo ya kondom, namna kondom inavyovaliwa, namna kondomu ya mwanamke inavyotumiwa na kondomu mwanamume inavyotumiwa. Wanaambiwa watoto wa kike kwamba mwanamume akikwambia mfanye mapenzi mpaka kwanza avae hii, na wanaonyesha watoto namna mwanamume anavyovaa kondomu. Kwa nini mnaharibu watoto nyinyi walimu, nyinyi wa shule za msingi? Hivi ndivyo makafiri wanavyotaka kuwaharibu jamii, ndiyo lengo lao ndugu zangu katika imani. Alafu wanasema ni huria, kila mtu awe huru, kila mtu ajue mambo. Haya ni maafa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wafarriqu bainahum fil madaji, bainahum fil madaji, watengenisheni, watengeni watoto, watengane, wasilali pamoja katika kitanda, mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanalala pamoja, kila mtu akawa na shuka yake, au hata wakajifunika shuka moja, na wakijifunika shuka moja ndio inakuwa ni vibaya zaidi. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanalala kitanda kimoja, mtoto wa kike hapa, mtoto wa kiume hapa, alafu wanajifunika shuka moja, au kila mtu na shuka yake, lakini ni kitanda kimoja. Ikifika usiku usingizi huu umemzidiwa, anachukua mguu anamwekea dada yake. Dada amezidiwa, anachukua mguu anamtupia kaka yake. Mara mkono, mara wamekutana, mara wamekumbatiana. Mambo hayafai. Hii ni sheria ya Kiislamu na haya ni mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, katufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, sala haifai mtu kuichelewesha. Wakati wa sala ukifika, Muislamu hafai kuchelewesha sala. Lakini angalia tunavyofanya ndugu zangu katika imani. Angalia baadhi ya Waislamu wanavyofanya. Pamekuja mtihani, balaa la kuangalia mechi, kuangalia mpira. Muislamu yupo radhi aache kusali kabisa, lakini mechi simpiti. Kuanzia dakika ya kwanza mechi inaanza mpaka wanapiga firimbi wanamaliza mechi, Muislamu yupo anaangalia, anatoa macho dakika 90. Yupo radhi asipitwe na mpira, lakini yupo radhi apitwe na sala. Potelea mbele, potelea mbali, ana habari. Angalia ndugu zangu katika imani, ndugu yangu Muislamu, haya ni maisha ya kidunia, maisha ya muda mfupi. Wapo wapi babu zako? Wapo wapi bibi zako? Yupo wapi kaka yako wa kwanza? Yupo wapi dada yako wa tatu? Yupo wapi shangazi yako mkubwa? Yupo wapi mdogo wako wa nne? Wote wapo chini ya ardhi, wote wametangulia. Kwa sababu gani wametangulia? Je, walikuwa na ahadi kwamba watakufa kabla yako? Kalla wallah, lakini ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuacha wewe kuwa hai? Je, una mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muislam Yupo radhi aache sala lakini asichelewi kazini kwake. Yupo radhi amuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini asimuudhi bosi wake. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu Waislamu, tumwokopeni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu ndugu zangu katika imani. Afya, pumzi anayotuazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuitumie katika mambo yaliyokuwa mazuri, tuitumie katika mambo ambayo yanamfurahisha Allah tabaraka wa taala. Zama tulizo nazo pamekuja mitihani ya kuangalia picha, kuangalia michezo mbalimbali ya Kiswahili, maigizo, tamasha mbalimbali. Muislamu yupo radhi aangalie tamasha, aangalie tamthilia, ikiwa ni tamthilia ya Kiarabu, ikiwa ni tamthilia ya Kiswahili, ikiwa ni tamthilia ya Kiingereza, ikiwa ni tamthilia ya Kifaransa. Yupo radhi aangalie, aachane na swala. Tamthilia ikimalizika, hata kama sala imeshapita masaa matatu, imeingia sala nyingine, imeingia sala nyingine, hana habari. Kuchelewesha sala, ndugu zangu katika imani, ni mambo ambayo hayafai, ni makosa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Surati Nisa aya 103. Sala, wakati wa sala, muda wa kusali ni muda ambao ni wa faradhi uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaubainisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haifai mtu kuchelewesha sala kwa wakati wake, ila kwa udhuru maalum. Kwa udhuru maalum. Mtu ni mgonjwa, anafanya jamu adhuhuri na alasiri anasali wakati mmoja kutokana na hali yake, magharibi na isha anasali wakati mmoja kutokana na hali yake. Au ni msafiri anafanya jamu takdim au jamu taakhir. Au ni daktari Muislam anataka kumfanyia mtu operation, huyu anaruhusiwa kufanya jamu baina ya sala ikiwa ile sala nyingine itamkuta yupo katika kazi ya operation. Daktari kama huyu anaruhusiwa kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri au magharibi na isha. Lakini mtu unaacha kusali kwa ajili ya kuangalia mpira, unaacha kusali upo kwenye taarabu, unaacha kusali upo kwenye ngoma, kwenye miziki. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Haya ni matatizo. Unamchokoza Allah tabaraka wa taala. Mtu yupo radhi aende kuangalia mchiriku kama ni mwanamke, watu wanavyokatika viuno, alafu asisali. Na angalia mbinu za makafiri ndugu zangu katika imani. Mida ya sala ndio mechi inaanza. La haula wala quwwata illa billah. Tena zile mechi ambazo wanajua zina wapenzi wengi, Manchester, Arsenal, sijui timu gani, ndio zinaweka wakati wa sala. Waislamu wanaacha kusali, wanaangalia mechi. Na channel nyingine wakati wa sala, sala inakimiwa, ndio muda wa taarifa ya habari. Dar es Salaam watu wanasali saa 2 kamili, basi ndio saa 2 kamili channel, saa 2 kamili taarifa ya habari. Hizi ni mbinu za makafiri. Utaenda kusali, utaangalia taarifa ya habari. Ima utamtii Mwenyezi Mungu umwasi shaitani, au umwasi Mwenyezi Mungu umtie shaitani. Ndugu zangu katika imani, tumuokopeni Allah tabaraka wa taala. Tuswali kila sala kwa wakati wake kama ulivyopangwa na sheria ndani ya Qur'ani na katika hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Inafikia baadhi ya watu sala ya alfajiri inakuja inasaliwa dhuhuri, sala ya alfajiri inasaliwa wakati wa duha, sala ya dhuhuri inasaliwa alasiri, sala ya alasiri inasaliwa magharibi, sala ya magharibi inasaliwa isha, sala ya isha inasaliwa saa 7 usiku au inasaliwa na alfajiri. La haula wala quwwata illa billah. Inafikia wengine mtu anaenda shamba asubuhi, labda bahati nzuri ameenda shamba asubuhi, ameisha sala ya alfajiri, anakaa huko, anarudi jioni. Akirudi jioni amechoka, anapumzika mpaka isha imemkuta, ndio sasa anaanza kulipa. Anaanza dhuhuri, anasali, akimaliza anakuja alasiri, akimaliza anakuja magharibi, anamalizia na isha. Sala gani hizi unazisali wewe Muislamu? Huko huko shambani muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulun min ummati adrakatuhu salata falyusalli. Ardhi imejaliwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu ambayo mwanadamu Muislamu anafanya ibada sehemu yoyote, wakati wowote, mahala popote. Tofauti na nyumati zilizotangulia, ilikuwa muda wa sala ukifika hairuhusiwi kusali sehemu yoyote mpaka katika zile sehemu zao za ibada. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ardhi yote ni safi, muda ukifika swali, hakuna maji tayamam. Unapata tabu ya nini? Shida ya nini unapata Muislamu mpaka unachelewesha sala, unavunja vunja vipindi vya sala, ile mida ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauitekelezi? Ndugu zangu katika imani, haya mambo ya kuchelewesha sala, mambo ambayo hayajuzu, hayafai kwa Muislamu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu vile vile wanakuwa ni wagonjwa, wapo hospitali, lakini kutokana na hali yake hawezi akateremka ili atawadhe, lakini kuna uwezekano wa kumuita mtu aje na maji amtawadhishe, lakini hafanyi. Kama hawezi kutayamam, kama tulivyosema katika darasa lililotangulia, hawezi kutawadha, atayamam. Lakini unakuta wagonjwa wengi ambao wako mahospitalini, hospitali kubwa kubwa, ikiwa ni hospitali ya Muhimbili, ikiwa ni hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, hospitali ya Maweni Kigoma, Ocean Road, ikiwa ni Tanga Teule, ikiwa ni Mwanza hospitali kubwa kubwa Bugando, watu hawaswali. KCMC watu hawafanyi ibada. Yaani mtu ameingia hospitali hafanyi ibada mpaka anapotoka aona mauti anamkuta kama amekaa wiki moja hospitali, wiki mbili au mwezi au miezi, amekaa hospitali hajamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata siku moja. Haya ni maafa Waislamu, haya ni matatizo. Sisi ambao ukiona ndugu yako, ima ni mke, ima ni dada, ima ni kaka, ima ni baba, ima ni mama, ima ni shangazi, ima ni mjomba, ima ni mdogo wako, ima ni mkubwa wako, ima ni dada yako, ima ni jirani yako, ima ni ndugu yako, anapolazwa hospitali, mkumbushe, mwambie asali, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hali aliyokuwa nayo. Asiache kumwabudu Mwenyezi Mungu, anasema mimi ni mgonjwa, sasa nitasali vipi? Sali aliyekuwa umesimama, siwezi kusimama. Sali aliyekuwa umekaa, siwezi kukaa. Sali aliyekuwa umelala, asa hii ya kuinama kuinuka siwezi. Sali kwa ishara. Almuhim, mtu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hali aliyonayo. Ndugu zangu katika imani, hili swala la wagonjwa kuacha sala ni jambo ambalo Watu wengi wanalipuuzia sana. Takiwa tuwakumbushe ndugu zetu. Ikiwa sala litanifika mimi, niwakumbushe ndugu zangu. Ikiwa sala litakufika wewe mtazamaji, mkumbushe ndugu yako Muislamu, mwambie sala, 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 ndugu yangu nakukumbusha, acha kusali. Muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu kutokana na hali ulionayo. Kifo kinaweza kikakukuta wakati wote. Sasa kifo kikukute hali ya kuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kuelekea kibla, sali kutokana na hali yako. Hata kama kibla ni mashariki, we unaelekea magharibi, sali hivyo hivyo, ili mradi muabudu Allah tabaraka wa taala, na sala itakuwa ni sahihi, hamna mashaka ndani yake. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya Waislamu ndugu zetu wanaacha sala kwa uvivu. Kwa uvivu, anasali siku anazotaka, anasali vipindi anavyovitaka, anasali muda anaoutaka. Hii ni hasara miongoni mwa hasara ndugu zangu katika imani. Tumwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusali kila sala kwa wakati wake, kila sala kwa kipindi chake, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu na kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, mtu ambaye anaacha kusali ataingia katika waidi, atapata mateso makubwa, ataingia katika hukumu ya makafiri. Baina rajul wa baina shirk wal kufru tarku sala. Hadith kaipokea Imamu Muslim rahimahullah, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Tofauti ya mtu Muislam na kafiri na mshirikina ni sala, ambaye akiacha kusali ni kafiri. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri ni wengi, tunaishi nao ndani ya majumba makafiri. Tumwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusimamisheni sala ndugu zangu Waislamu, tusimamisheni sala, tumwabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri duniani na akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, sisi tunakukosea waja wako kwa usiku na mchana. Ya Rabbi, tunakuomba tusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, wasamee wazazi wetu. Ya Rabbi, wasamehe mashehe zetu. Ya Rabbi, wasamehe wake zetu. Ya Rabbi, wasamehe watoto wetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwisho mwema. Mwenyezi Mungu, jalia siku ya kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutakutana tena katika kipindi kijacho. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokiri sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka
Asisimame. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele.
واقصد